Zaidi ya wakimbizi 500,000 wanaoishi katika kambi za wakimbizi za Kakuma na Dadaab wamepata afueni kubwa baada ya taifa la Korea kutoa ufadhili wa tani 10,000 za mchele. Msaada huo wa kibinadamu wenye thamani ya dola za Marekani milioni 9.5 unatarajiwa kuwasaidia wakimbizi walio katika mazingira magumu, hasa kutoka taifa la Somalia, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wameathiriwa pakubwa na kupungua kwa misaada ya kimataifa ya kibinadamu. Katibu Mkuu Daktari Belio Kipsang aliongoza hafla ya kukabidhi shehena hiyo ya mchele kutoka kwa Jamhuri ya Korea Kusini na shirika la WFP mjini Mombasa. Alieleza mchango huo kuwa ni ishara thabiti ya mshikamano wa kimataifa na uwajibikaji wa pamoja katika kuwasaidia baadhi ya makundi yaliyo katika mazingira magumu.
We recognize that since 2018, Korea has contributed more than 118,000 metric tons, valued at more than 19 million USD, which is a huge contribution, more so when it is going towards humanitarian support. This reflects remarkable and consistent commitment to humanitarian values, global responsibility, and protection of the vulnerable communities. Again, as much I know we were here last year, and you are able to contribute towards our support more than 23,000 metric tons of humanitarian food support. We valued at more than 19 million USD. So Korea has become a critical player and a critical partner in the humanitarian support that we all need very dearly. Today, however, humanitarian needs have reached unprecedented levels. Funding constraints have compelled humanitarian agencies to reduce food ratios for refugees, forcing many households to make impossible choices simply to survive. Without sustained support from partners such as the Republic of Korea and other donors, humanitarian agencies will face even more difficult choices, either reducing already inadequate food ratios or excluding some of the most vulnerable refugee population from life-saving assistance altogether.
The time when global humanitarian assistance faces growing constraint due to geopolitical tensions and economic uncertainties, the Korean government's rice donations to refugee camp in Kenya is both timely and profound.